Sifa kweli, ila sifa, ila sifa Bwana siku mwite Yesu. Hey! Mwite Bwana, mwite Bwana, kukusifu kweli, ila sifa zangu Bwana, ila sifa Bwana siku. Oh! Sema moyo wangu, sema moyo wangu, sema moyo wangu, hauwezi kabisa Bwana, tawezaje? Ila sifa, ila sifa Bwana siku. Oh! Mwambie Yesu moyo wangu, mwambie Yesu moyo wangu, hauwezi kabisa kukusifu kweli Bwana, kila sifa yake Bwana, kila sifa zake Bwana, Bwana zikubali. Oh! Moyo wangu, moyo wangu hauwezi
Naomba mchungaji aombe tunapoenda kusikiliza neno, naomba mchungaji aombe.
Yesu Kristo Nazareti mtakatifu. Mungu mwenye nguvu anastahili na heshima. Asante kwa mabaki. Asante Jehova.
Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa.
Asante.
Baba, Mithali 20:27 nasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, nayo peleleza yote yaliyo ndani ya moyo. Hakika Bwana Mungu, hakuna usilolijua, na ndio maana Bwana umesema ninawachunguza wema na wabaya. Ndio Bwana umetuona, umeona Bwana, umeona mapungufu mengi tunayotembea nayo, umeona madhaifu e Bwana, umeona ukengeufu wetu e Bwana, tumeacha njia zako e Bwana, tumeenenda kama kondoo waliopotea. E Baba, turejeshe Bwana, kutana na kondoo Baba yetu kupitia neno ulioliachilia kwa mtumishi wako huyu. E Bwana, e Mungu, sema nasi Bwana, tuone Baba, tufundishe, tuelekeze. E Mungu, fungua macho yaliyopofushwa na adui Shetani. E Baba, katufungue. E Baba, katakase. E Baba, tupate kuona, tuone matendo makuu unayotutendea. Asante Mungu wetu na Baba yetu uliye hai. Bariki ibada hii, bariki neno, bariki mtumishi wako uliyemwandaa. Achilia mafuta mabichi kwake, achilia nguvu na upako, achilia Mungu kile ulichotamani ibada ya leo kiachiliwe katika madhabahu yako hii. Kutana na mazingira yetu, kutana na maisha yetu ya kila siku. Ni wapi Bwana turejeshe kwa upya? Ni wapi tumeenenda isivyo, turejeshe kwa upya. Mungu unayekemea, Mungu unayeonya, Mungu unayefundisha, tuelekeze Bwana. Oh Mungu unayefundisha.
Au kwa vitu tulivyo navyo, bali ni kwa neema yake tu tumeiona siku ya leo. Amina, amina. Tutaenda kusoma somo la Bwana kama lilivyoandika katika kitabu cha Marko Mtakatifu. Somo letu linatoka katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 28, sura ya 12, samahani, sura ya 12, Marko Mtakatifu sura ya 12, nitasoma kuanzia mstari wa 28 mpaka 34.
Marko Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 28 mpaka wa 34.
Haki hunena maarifa. Narudia, midomo ya mwenye haki hunena maarifa, bali moyo wa mpumbavu hafanyi hivyo. 8. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. 9. Njia ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali humpenda mtu afuatie wema.
Kama nilivyosema kwamba mimi na wewe hatuwezi kumpenda Mungu ipasavyo bila kuwa na moyo safi. Ukiwa na moyo safi, hata midomo yako itanena haki. Kwamba midomo ya mwenye haki hueneza maarifa. Utaeneza maarifa. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana. Kama hauna upendo kwa Bwana, hata ukitoa sadaka ni bure, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ungefanya nini, kama hujafanya kwa upendo ni bure. Ukifanya kwa upendo, hata ungefanya kidogo kiasi gani, lakini Bwana anafanya nini? Anakipokea. Moyo safi ni upi? Moyo safi ni ule unaomwabudu Bwana, unaomwadhimisha Bwana na kufuata sheria zake. Bwana Yesu atusaidie kufuata sheria zake. Tusome katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15. Yohana
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Bwana Yesu asifiwe. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Lakini pia ukiendelea mstari wa 21 anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimpenda Bwana Mungu naye, kwa sababu tunaamini kwamba Yesu ndio mpatanishi wetu kati ya sisi na Mungu Baba. Ukimpenda Bwana Mungu naye atakupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye atajidhihirisha kwako. Haijalishi unafanya nini, njia zako zipoje. Mungu wetu ni wa huruma sana. Na ndio maana unaambia hata unapopita kwenye changamoto mwambie Mungu. Uzuri wa Mungu wetu haangalii umebeba nini, haangalii umefanya nini. Ndio maana yule mwanamke kahaba alipoingia akamuona Yesu anakula kwa Simeoni, akalia machozi yake akamuosha Bwana Yesu miguu, akampaka mafuta ya thamani. Bwana Yesu akafanya nini? Akamsamehe. Hakuangalia kwamba nyuma anafanya nini. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Haangalii unapitia nini, umefanya nini. Ukijinyenyekeza mbele zake, ukampenda kwa moyo wako wote, na yeye atafanya nini jamani? Atakupenda na kujidhihirisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kumpenda Mungu wetu kwa upendo usiokuwa na masharti, kwamba mimi Mungu mpaka akinipa fedha basi nitamwabudu. Mimi nikipewa kitu fulani nitafanya hivi. Tumwabudu Mungu katika roho na kweli, tumpende ule upendo wa agape kama aliyouanzisha kwetu wa kumtuma mwanaye Yesu Kristo kuja kutuokoa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Upendo huu wa agape unazungumzwa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza 13. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza.
13 mstari wa 4 mpaka wa 7. Maneno ya Mungu yanasema, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu.
Hakuna miongoni mwetu waumini ambao walijua kwamba yuko mtumishi ambaye umemwandaa kwa ajili ya ibada hii ya leo, kwa ajili ya kutuhudumia, kwa ajili ya maneno yako ya uzima, maneno yako Bwana aliyoyaachilia kwenye madhabahu hii. Madhabahu hii inayonena mema, madhabahu hii ambayo ni chakula cha uzima, yeyote alaye hataona njaa tena. Madhabahu yako hii ambayo ni maji ya uzima, kwa yeyote atakayekunywa hataona kiu. Naomba Mungu wa mbinguni kamjazilizie tena siku nyingine asimame kwa ajili ya kuachilia ujumbe wa neno. Nambariki Bwana pamoja na familia yake, nambariki Bwana ili uendelee kuachilia mafuta mabichi juu ya utumishi wako katika jina lako Yesu wa Nazareti. Na katika vikwazo na vizuizi, Bwana, Ibilisi anajua kwamba ni mtumishi katika madhabahu hii ambaye wewe umemteua na umemwandaa. Ibilisi asipate nafasi kwa ajili ya kuharibu utumishi wake. Naweka mipaka na wigo, naweka boma juu yake. Ibilisi kila atakapomtafuta asimuone, na namficha kwenye damu yako Yesu. Damu yako Yesu wa Nazareti ina nguvu na ina mamlaka. Kila wanapomtafuta Bwana umfiche kwenye damu yako. Sante kwa ajili ya ibada ambayo umeonekana. Sante Bwana majeshi, tunakushukuru kwa ujumbe wako, tumesikia na tumekuelewa. Wewe uoteshe na kupalilia, maana wakati wa mavuno ni wewe Bwana. Katika jina lako Yesu naomba na kushukuru, amen.
Kila mmoja Bwana, kwa kila nafsi, kwa kila mmoja mmoja, Mungu umetusemesha, umetusikizisha kwamba upendo wako hauhesabu mabaya. Upendo wako Bwana hauchunguzi. Upendo wako hauna majivuno. Jehova, tusaidie Bwana, mahali pengine tumejivuna, tumejiinua. Tusaidie Bwana, mahali pengine tumehesabu mabaya, lakini wewe Mungu ungetuhesabia mabaya. Daudi anasema ni nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili sisi Bwana, ili wewe uogopwe, tukuogope Bwana, kwa sababu kwako kuna msamaha Jehova. Baba, tazama hata tunapoondoka malangoni zetu, Mungu tunaomba unyenyekevu mbele yako.